A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Ni fursa nyingine Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kutupatia, si kwa uhodari wetu, ya kuweza tukumbushane yaliyokuwa mema, maana ukumbusho unamfaa muumini. Na kila tukikumbushana mazuri na wale watakaoyafanya mazuri na kuyafuata, thawabu za kwanza zinarudi kwetu. Lakini je, pale tunapoamrishana mabaya, tukafundishana mabaya? Kwa hivyo sisi ni umma bora, umma msafi, umma ambao umechaguliwa na Allah subhanahu wa ta'ala aliposema khaira ummati ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kwa hivyo tukumbushane kwa mapenzi na kwa uzuri na kwa hikma. Leo ndugu wapenzi, tutauliza suala, kila mmoja ajiulize nafsi yake, mpaka lini? Hal bado? Je, tumejifikiria? Haya masuala ndio yatakuwa mada yetu leo. Hal tumejifikiria kuwa sisi binadamu tuko hapa duniani kwa muda maalumu tu? Wangapi wameshatangulia mbele ya haki? Kwani walichagua kufa? Waliulizwa wataka kufa, hutaki kufa? La, hawakupenda, hawakutaka, hawakuwa tayari wengine. Lakini kwa wakati umefika, maana Allah subhanahu wa ta'ala asema kila nafsi itaonja mauti, na kila mtu anajua kuwa kuna siku ataondoka. Kwa hivyo suala, hal bado hatujafikiria kuwa tutaondoka? Kuondoka sio kuondoka kuwa unakwenda mahala alafu utarudi, la. Ulikokuacha nyuma hakuna maana tena kwako, lakini unakokwenda ndio kwenye muhimu. Umuhimu wake ni hapa sasa hivi tuko, pumzi inakwenda, maneno tunasema, vitendo tunatenda. Hapa ndiyo mahala ambapo tunatengeneza maisha yetu ya kesho, maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ni ya milele, ni maisha ya raha, hakuna dhiki, hakuna ugonjwa, hakuna balaa, hakuna hasad, hakuna uchawi. Maana hakuna tena ushirikina, uchawi utatoka wapi? Ni raha juu ya raha, Mwenyezi Mungu atujalie ya milele, khalidina fiha. Lakini je, tumejifikiria? Tumejifikiria kuwa sisi ndio tunataka tupate maisha hayo? Tumejifikiria kuwa sisi ndio ambao, au mimi binafsi nijiulize kuwa mimi ndiye yule niliandaliwa mazuri nitakwenda kuyapata yananingoja? Au tunaifikiria dunia tu, sijapata kitu fulani, sijaweza, kwa nini, kwa vipi? La, lazima tujifikirie, hali mpaka lini sisi tutacheza na dunia na michezo yake mibaya? Dunia madrasa, dunia kiwanja, dunia balaa. Lakini hii dunia ndio hapa yako yale mazuri ambayo tutayakusanya twende nayo, ambayo ndio yatatufaa. Hatuyakusanye mazuri kutoka mahala kwengine, la, sio chini ya ardhi, la, chini ya ardhi tushakwenda, haturudi tena juu. Kwa hivyo ni hii dunia ambayo tutaifikiria. Hal bado hujafikiria mja kuwa duniani uishi uokote vilivyo vizuri, ufanye yaliyokuwa mazuri, uendeleze yaliyokuwa mazuri na utangulize yaliyokuwa mazuri. Maana kila unachokitanguliza ni chako mwenyewe, hautampa mtu. Hiyo siku tutakimbiana, yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi wa sahibatihi wa bani, kila mmoja atamkimbia mwenzake hiyo siku. Yule anayekushawishi leo hapa kuipenda dunia kwa vibaya, au sijali, fanya, twende tukarushe roho, twende tukaenjoy, usiwasikilize, tuvae, tufanye, tujibadili umbo. Wengine huenda wakajibadili umbo mpaka wakatisha badili ya kupendeza. Mwenyezi Mungu kakuumba ahsan takwim, umbo zuri. Wewe ukasema mimi naenda kufurisha midomo yangu, Mimi naenda kufurisha uso wangu. Ukienda ukafurisha domo likawa domo kama ambalo lililotafunwa na nyuki, limevimba mpaka ukabadilika sura ukatisha. Ukaenda kujifanyisha mambo ya ajabu ajabu binadamu, mpaka lini? Hujui kama unamkosoa Mwenyezi Mungu kumwambia hukujua kunipa mdomo huu, hukujua kunipa masikio haya, hukujua kunipa pua ile, hukujua kunipa umbo hili kama la fulani. La, mbona maradhi alionayo fulani husemi mbona mimi hukunipa maradhi? Au maskini alionao fulani, mbona hukusema kwa nini unipa utajiri hunipi umaskini? La, tusiichukue dunia tunavyotaka sisi. Dunia ghurur, dunia sheitani kaishika na anatuchezesha ngoma. Bado hatujataka kutubu kwa dhambi nyingi tulizozifanya. Bado hatujataka kuacha makosa mengi tuliyoyafanya. Nani hajafanya makosa? Nani hajafanya dhambi? Nani hajakosa? Hakuna. Alkamal huwa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kila binadamu anakosa, lakini mbora ni yule anayetubu akarudi akaacha makosa yake. Lakini leo kila siku tunazua mapya na mapya na mapya, tunarusha roho kwa mambo ya dunia. La, tuitulize nafsi kwa mambo ya akhera, maana mambo ya akhera hayarushi roho, yanatuliza nafsi, yanatuliza akili, yanatuliza mwili. Unapohangaika kwa dunia na mambo yake, mwili unachoka, mwili unapata tabu, akili inachoka. Lakini unaposhughulika na mambo ya kheri, basi raha ndio unayoipata. Akili yako imetulia, nafsi yako ina raha. Hata kama hujala chakula, lakini unahisi umeshiba, kwa sababu umeshiba mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya maisha yako. Bado tu, mpaka lini ndugu wapenzi tutatubu? Tutayaacha mabaya, tuzidishe mazuri? Mavazi leo tumeyabadili na kila siku tunazidi kujiweka uchi, ati tumevaa. Wanaume sijui wanavaa nini, wanafanya nini, wanayao na wao. La, turudi nyuma. Sisi ni Waislamu, tumechaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye hii dini. Neema kubwa ya kuzaliwa Waislamu, tukakuwa Waislamu, au Uislamu wetu kwa jina na nguo basi. Ndugu wapenzi, tuko kwenye Shaabani. Shaabani inashuka na sasa hivi itakwisha. Ikiwa Mwenyezi Mungu atuandikia umri, inshallah tutaupata mwezi wa Ramadhani. Balaghna Ramadhani ya Allah. Tutaipata Ramadhani, lakini Ramadhani si mwaka wala si miezi sita. Ramadhani ni mwezi mmoja uliojaa rehma, uliojaa maghfira, uliojaa baraka, uliojaa mapenzi. Sio mapenzi tu ya Allah, lakini mapenzi mpaka ya watu. Ramadhani kulubu zimeshiba na zimejaa raha. Lakini hal fi Ramadhani bas? Mpaka lini ndugu wapenzi tutakuwa tunatubu Ramadhani ila Ramadhani? Ikiingia Ramadhani sote wacha Mungu, lakini Ramadhani ikiwa yamalizika mwisho mwisho, sisi wacha watu, sisi wacha binadamu, wasije wakatuona hatukuvaa uchi, wasije wakatuona hatukujibadili sura, wasije wakaona hatukujiremba alafu tukaonyesha urembo wetu. Ramadhani itakuja na inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe bisalama na afya ya Rabbi, lakini tujaze takwa kutoka sasa. Masahaba walikuwa wanaitayarisha Ramadhani yao miezi 6 kabla haijakuja, si kwa kufanya mambo ya dunia, lakini kujaza imani na kujiweka sawa na kuyakimbia na kuyaacha yaliyokuwa mabaya, na walikuwa hawafanyi mabaya tunayofanya sisi. Na baada ya Ramadhani miezi 6 mengine wanaendelea na imani ya Ramadhani waliokuwa wameijenga, mpaka ikifika tena karibu ya Ramadhani washajijaddid tena kwa Ramadhani inayokuja. Walikuwa ni binadamu, si malaika. Walikuwa watu kama sisi, na maisha yao yalikuwa ya dhiki kuliko yetu. Leo sisi tunaona tuna raha, lakini ni dhiki nyingi zimejaa duniani ya Rabbi. Balazi nyingi, ugomvi mwingi na maasi mengi, na kila siku yanazuka mapya na mapya, na ukasema maendeleo. Mpaka lini? Kila mmoja ajiulize nafsi yake. Haitoshi, Tulioyafanya mengi madhambi hatujui kama Allah katusamehe. Tunamuomba atusamehe ya Rabbi, ya siri na ya dhahiri, makubwa na madogo. Tukaikuza dhambi tukasema ni ndogo, inda Allah adhim, haina kwetu, ndogo kwetu, lakini hakuna dhambi ndogo. Maanake hiyo dhambi ndogo ukizoea, utafanya dhambi ndogo 10 itakuwa mlima. Kwa hivyo tufanye mazuri, madogo mazuri yanamfurahisha Allah, na wewe utafurahi na itakuwa milima mikubwa mikubwa. Mpaka lini ndugu wapenzi tutashikilia ugomvi? Watu wamegombana, wamefungiana midomo, lakini Ramadhani inakuja, utasikia sasa hivi messages zinakwenda, nisamehe ndugu yangu, nisamehe ndugu yangu, kama nilikukosea nisamehe. Mbona kila siku huniombi samahani? Utasalimiwa kwa sababu Ramadhani inakuja, Ramadhani Mubarak, Ramadhani Mubarak. Kila siku ni Mubarak, Yom Mubarak. Mbona hunisalimii ukaniambia Yom Mubarak, siku yako njema na kutakia ndugu mpenzi? Lakini Ramadhani Mubarak, kuna Juma Mubarak, kila siku ni Mubarak madhali umeamka, Mwenyezi Mungu kakupa siha, umeingia chooni, umeweza kula riski, umeweza kutoka, umeweza kuzungumza, umeweza kuonana na watu, ni Yom Mubarak. Hatusalimiani tukionana, salamu alaikum imekuwa ghali sana, wala haipatikani. Lakini matusi yamekuwa rahisi, masimango yamekuwa rahisi, fitna zimekuwa nyingi na wepesi kuzieneza, na uyubu nnas, aibu za watu. Mpaka lini? Mpaka lini ndugu mpenzi? Jiulize, kila mmoja anajua amebeba nini. Mimi begi langu najua nimejaza nini, na wewe la kwako unajua umejaza nini. Kila mara tuangalie tumejaza nini machafu, tuyatoe, tuyatupe, tutafute mazuri tuyatie mule, maana sanduku hilo utaondoka nalo ndugu mpenzi, na utalibeba mwenyewe, utakwenda nalo na utawekewa mbele ya uso wako na litafunguliwa. Mpaka lini sisi tutachanga mazuri na mabaya ndugu wapenzi? Misha sali, alhamdulillah, nishaondoa wasiwasi. Sasa hivi nipe habari, nipashe, niambie, niletee, sikuzipata zote, nieleze mambo ya watu, maisha ya watu ambayo hayakuhusu, na we labda una makubwa kuliko hayo. Mpaka lini ndugu wapenzi? Mpaka lini tutaidharau Qur'ani? Sisi tunaisoma lakini kuifuata hatuifuati, kuifanyia kazi hatuifanyii. Ushaisoma, ushaipiga mabosa, ushaiweka juu ya kabati, tutaonana halafu. Lakini Ramadhani mashaf hazifanyi vumbi, haziwahi, maana kila mara zinapapaswa papaswa, zinafutwa futwa, zinabusiwa busiwa. Kwani kila siku nani kakukataza usisome mashafu yako, usisome Qur'ani? Qur'ani si ni ile ile, msahafu wako si huo huo, juzuu zako si hizo hizo. Mbona unaziacha mpaka zaingia vumbi? Au unasoma safha moja unaifunga? Mimi niko busy. Kuna time ubizi wetu utakwisha, utatiwa full stop, basi tena kazi zimeisha, unataka hutaki, time imefika, unaondoka. Tumelala, tumeghafilika sasa hivi ndugu wapenzi, illa man rahima rabbi. Lakini malakul maut atakapotuelekea mbele ya uso, ndio pale utashtuka, utaamka kwenye usingizi wako wa ghafla, wa kughafilika na yale ambayo umeyatanguliza. Unamtizama malakul maut, mnaonana ni wewe na yeye tu, macho kwa macho, lakini huwezi kumkimbia, huwezi kukataa. Unangojea nini ndugu mpenzi? Tufanye mazuri, Allah atupe mapenzi yake na rehema zake. Bado tuko duniani, na tunapoingia ndani ya kaburi tukayakute mazuri mazuri kule, rehema zake zimo mpaka ndani ya kaburi. Usifikiri waliokufa wamesahauliwa, kama vile sisi tunavyowaombea, Allah hajawasahau. Kuna neema za kaburi, kuna adhabu za kaburi. Unataka utayajua, hutaki utayajua. Lakini pale tena ukishafukiwa itakuwa too late. Hakuna tena kuvaa vizuri, hakuna tena mimi sirushi roho leo.
Yamekwisha yote yale, hakuna. Umebakia we peke yako, waliokutia wazimu, waliokushawishi, waliokushaja, sema unavyopenda, huwaoni. Watalia siku mbili siku tatu, watakusahau, wataendelea na maisha yao. Mpaka lini dunia itatushughulisha kwa makazi yetu tu ambayo ni ya kidunia? Hatushughuliki kutafuta ilmu. Mpaka lini tutakuwa wajinga? Ami sijui, ami sikujua. Uliza ilmu bahari, uliza ilmu nuru, uliza, soma. Lakini la, tunataka kusoma fashion, tunataka kusoma sijui madesign, tunataka kusoma sijui vitu gani, lakini dini yetu hatutaki kuisoma tukaijua. Tunajifanyia tu hivi hivi, sukuma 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 sukuma, twende. Amisha swali, alhamdulillah, mimi sijui nishafunga yashakuisha, mimi nishalipa ya Allah, mimi nishatoa sadaka. Jenga misikiti 1000, jenga madrasa 1000, lisha maskini, lisha mayatima. Lakini kama hufanyi yanayomridhi Allah mengine, usijidanganye, usichange mazuri na mabaya. Allah hataki kuona hivyo. Allah kaweka mazuri ni mazuri na mabaya ni mabaya, akatukataza tusiyafanye, ajua yana madhara. Leo wewe unasafisha nyumba yako, alafu unakwenda kuchukua taka za nje unatia tena ndani ya nyumba yako, haiwezekani. Umefua nguo zako, alafu unachukua uchafu wa kwenye zibala lako, dustbin lako, unazitia tena zile nguo ushazifua, haiwezekani. Sasa kwa nini hatutumii akili yetu? Kwa mimi nimefanya mazuri alafu na mabaya nayashikilia bado nayapenda. Alafu unasema nafsi bwana, nafsi napenda. Nafsi napenda kweli, mazuri na mabaya napenda. Nafsi ni sponge. Ukirusha ndani ya maji, sponge yako itajaa maji. Ukirusha kwenye maziwa itaroa maziwa, itajaa maziwa. Unapoirusha ndio pale. Ukirusha mahala pakavu haivuti chochote. Kwa hivyo tuone wapi tunazirusha nafsi zetu. Maisha yetu twayaelekeza wapi? Bado tu tunaitaka dunia kwa fujo. Dunia ni njia ya kwenda akhera. Dunia ni madrasa ya kusoma na kupata mafunzo na masomo ya sawa, tukayafanyia kazi. Dunia iko chini, dunia iko chini. Kwa hivyo sisi tusianguke chini kwa kufuata ile machafu. Iblisi kaikalia dunia, na Iblisi akasema nitaikalia hii sirat almustaqim, hii njia iliyonyoka ya Allah nitaikalia hapa duniani, nitaikalia mimi niwapoteze watoto wa Adam. Lakini Allah akamwambia la, we hauna nguvu, hauna sultana la ibadi, huna nguvu kwa waja wangu, ila yule atakaye kukufuata wewe kwa vibaya ni shauri yake, kachagua. Lakini ukikaa karibu ya Allah na ukamdhukuru Allah saa yote na ukaisoma Qur'ani na ukafuata ulioambiwa 100%, hakuna 50-50 wala 80-50 wala 90-50. 100% ukafanya ulioamrishwa na 100% ukaacha ulioambiwa, basi shetani atakuogopa kama alivyokuwa anamuogopa Saidina Umar radhiallahu anhu. Akimwona yule waja ageuza njia zake. Kwa nini? Kwa sababu Saidina Umar alikuwa shujaa kweli fil Islam. Alipigania Uislamu na akaupenda Uislamu na aliutumikia Uislamu kwa nafsi na mali na akili yake na kila kitu chake. Kwa hivyo na sisi tukikaa karibu ya Allah na tukafuata amri, shetani atatukimbia. Shetani hataki wewe useme hata a'udhu billahi minash shaitani rajim, yeye haitaki, namuumiza. Je, ukisoma Qur'ani? Je, ukifanya khairat? Je, ukiswali? Kwa hivyo mpaka lini? Bado tu hatujafikiria kuyaacha mabaya na tukachuma mazuri, au tunangoja Ramadhani mwezi mmoja nasema ndio tutubu, tuvae vae vizuri, tufanye mazuri, tuache ngoma, tuache rusha roho, tuache kujifanyisha fanyisha madude dude, kujibadili badili. Ah, Ramadhani bwana, Ramadhani bwana. Sasa wewe unamwogopa Ramadhani au unamwogopa Mola wako? Ukimwogopa Ramadhani, Ramadhani atakwenda zake, itakuisha. Haivi Ramadhani kila siku.
Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo kila siku, kila mahala, kila dakika, kila wakati. Nakwambia hata ukiingia ndani ya kaburi Allah yuko na wewe, na kesho akhera utasimama mbele yake, utakwenda sema nini? Utakwenda fanya nini? Utakwenda ona nini? Kwa hivyo tutubu ndugu wapenzi, kwa kila dakika ambayo tuko duniani. Walhamdulillahi rabbil alamin.